Kutokamana na swala la talaka katika majumba. Wapo katika wanawachuoni aliyetaja kwamba moja katika sababu za zina ni at-talaq. Mmoja katika wanafunzi wake akashangaa, inakuwaje talaka iwe ni sababu ya zinaa? Mnapokuwa wawili katika nyumba, mume na mke, mkiachana watoto wanatangatanga. Shekhe anasema hawajui wanaenda kwa baba au kwa mama. Kwa utakuta wanatembea leo kwa baba, kesho kwa mama, kesho kutwa kwa shangazi, mwakani kwa mjomba. Hapa katikati hawa wanakutana na mambo gani? Bali huenda nyinyi mkiachana, la mashraba wala maakal wala maawa wala taam, hakuna makazi, hakuna kinywaji, hakuna chakula, hakuna malezi yanayopatikana. Watoto wanatangatanga, wanakutana na wale ambao nyoyo zao zimeharibika, wanawaingiza katika uchafu wa zina. Bali wapo katika wanawake au wanaume, baada ya kuachika, wanaachika katika ndoa za halali, wakaenda kukaa katika uzinifu. Mala asafi shadid. Yani Waislamu wamefikia hapa, anamwacha mkewe wa halali kwa sababu ambazo zinaweza kuzuilika, kwa sababu ya mzinifu, kwa sababu ya mwanamke ambaye anazini naye. Bali mwanamke anaweza kumwacha mumewe wa halali akatafuta sababu isiyokuwa na msingi kwa sababu ya mwanaume wa uzinifu. At-talaq.